Mtazamaji wa Ayoma Media, tumepita maeneo ya barabara ya Al Hassan Mwinyi hapa ambapo Young Africans waliweka bango siku ya jana. Kubwa zaidi lililotupitisha hapa ni kuangalia, je, bango lipo au limetolewa au muda wake umeisha. Bana, tulichokutana nacho ni kwamba bango lipo na Godi Yanga asubuhi ya leo alikuja hapa, kama ambavyo unafahamu kwenye peji ya Yanga waliposti wakaandika kwamba unaruhusiwa kuja kupiga picha hapa na kuposti na kuitagi peji ya Yanga Sports Club, kisha unaweza kujishindia uzi wako ambao utasainiwa na mchezaji pendwa, aidha Pacome au Yao, Maxi, Aziz, Mudathir Yahaya, Dickson Job na wachezaji wengi wa Young Africans. Godi yuko hapa, tulimkuta anapiga picha, lakini yeye mwenyewe ameweka bango na pale tunaona bango. Kwa hiyo ni bango juu ya bango. Hiki ambacho kinaendelea kwa wananchi ni zile tambo tu mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 5 siku ya Jumapili Novemba 5 mbele ya mtani wao Simba Sports goli 5-1. Subiri tuzungumze naye, yeye amefika hapa kufanya nini? Ona anachokifanya, anazihesabu, lakini anaendelea kutamba na kuvimba hapa katika bango ambalo limewekwa na wananchi Young Africans. Godi, vipi ndugu yangu?
Kimya. Funga mdomo wao, wamefunga mabakuli yote.
Mambo si yashaisha Godi?
Haya hayajaisha, haya hayaishi mpaka tukutane tena. Mpaka wazibue hizi ndio yataisha. Lakini kama wajazibua hizi chuma tano, hizi tunaenda nazo. Hizi tutapita nazo kimya kimya na tutapita nazo kwa kelele. Yaani wanavyotaka wao. Yaani tutapita nazo kimya kimya na wakitaka kelele tutapita nazo kwa kelele. Si ndo Yanga Afrika. Tunapoamua kushangilia jambo letu, tunashangilia mpaka sasa yenyewe tuseme hapa sasa inatosha. Yaani si ndio tunaamua. Hakuna mtu akutupangia furaha yetu. Yaani unapoamua kufurahi, furahi mpaka mwisho. Hili jambo sio kwamba linajitokeza tu ili mradi au linatokea mara kwa mara. Linatokea mara chache. Kwa hiyo kwa uchache huu ambao linatokea, ukipata bahati ya wewe kuwemo kwenye hiyo historia, wewe furahi. Hivyo wewe zai jiulize. Madunduko wanasema ametufunga sisi mwaka 2012. Kabla ya kutufunga mwaka 2012 walitufunga mwaka gani? 75 huko si ndio wa mwisho. Kwa toka 75 mpaka 2012 imepita kama miaka mingapi kama sio 50? Karibu ni miaka 50 imepita. Kwa hiyo jiulize, sisi Yanga tangu tumemkanyaga Dunduka chuma tano mpaka leo miaka mingapi imepita? Tumemfunga 68 mpaka leo unavyozungumza 2023 ni miaka mingapi imepita? Miaka mingi. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa jiulize, yule ambaye alishangilia 68 na ambaye alishangilia 68 na mpaka sasa hivi ameona lini ushindi wa Yanga 5-0. Wengine wamefariki, wengine ndio hivyo, wazee wamekuwa wazee kweli kweli, walioona hiyo 68 goli 5, na sisi ambao tumeona mwaka huu, yani sisi ni wachache sana. Kwa hiyo tuliopo sasa hivi hapa sasa hivi Yanga Afrika kwenye ardhi hii ya Tanzania na waliokopo nje ya Tanzania, kama ni shabiki wa Yanga, wewe hizi goli 5 shangilia unavyoweza, kwa sababu zinatokea mara chache na
Shangilia popote pale alipo.
yani wewe kama ni Yanga uko Mbeya, uko ndani ya Tanzania hii au uko nje ya Tanzania, uko Marekani au Australia, kama wale kina Imlani, wakina Saidi, wote ambao wanajisikia kushangilia hizi chuma tano washangilie, aidha na wao kwa kuweka mabango kwenye state zao waweke, kwa sababu ni kulipia tu. Hizi bango hazikai bure, unalipia, mnajichanga kama tawi. Walio kwenye state zao wajichange na wao waweke mabango huko walipo, madunduka yaliyoko Marekani na wao waone, sio yani madunduka hapa ya Tanzania tu wanaopita pita huku posta ndio yaone, yakasirike, yaumie, yaumie hadi ya Ulaya huko, madunduka mengine yako Australia wapi, yaloko nje ya nchi Nairobi wapi, na wao pia wateseke vile vile. Kwa sababu hizi chuma tano nimekwambia, chuma tano hizi Yanga mara ya mwisho kashinda 68 dhidi ya mtani wake, dhidi ya mtani huyo Dunduka. Hata naye anayesema kwamba na wao walitufunga tano, waulize kabla ya huo mwaka 2012 goli 5 mara ya mwisho kuziona anamfunga Yanga ilikuwa mwaka gani? Miaka ya 70 huko. Sasa ina maana wale wazee waliona miaka ya 70 ndo wale wale. Kuna hao waliona miaka ya 2012 madunduka, ndio tunasema hao wa kizazi hiki. Lakini kuna vijana na watoto wengine ambao wamezaliwa miaka hii nao hawajaona, wengine wamepata akili yani zile akili timamu, wengine kujua kwamba hapa kuna 1 2 3 ilitokea. Hata wao mwingine 2012 akumbuki. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo ambao sisi tumepata nafasi sasa ya kuona na sisi Kwenye kizazi chetu. Kwenye kizazi chetu.
Cha kidigitali.
Kizazi cha kidigitali. Hizi ndo tumeziona leo. Mimi huko 70 na ngapi sikuwepo. Kwa hiyo mimi niliona 2012, hii hapa ndo nimelipa kwangu.
Mfano mkubwa.
Yaani nataka kedeni.
Mkubwa.
Ile tano kubwa.
Unaiona vizuri.
Na ni kubwa kweli kweli kuliko moja. Tano kubwa na ni nyingi vile vile. Kwa hiyo kale kamoja ni kadogo, hata wewe ukiambiwa ule sasa hivi supu na chapati moja wewe unaweza ukala. Yaani naamini hilo zai wewe huwezi kushindwa. Lakini waambiwe unywe supu na chapati tano ni mzigo kweli kweli, huwezi kuzimaliza. Kwa hiyo tano lazima liwe kubwa, na lile tano ukubwa wake ndio linawakera madunduka sasa. Na sisi ndio tunapenda wakeleke. Yaani wewe unaona sasa kinachoendelea kwenye kero wanazozipata. Yaani mimi na enjoy wewe. Yaani kama hivi nikiongea kama hapa na Ayoma Media. Yaani nikianza kusoma comment naangalia sasa madunduka wamekereka kwa kiwango kipi. Yaani ninavyoona pale Dunduka anatukana, anaandika class zote, ni basi wale mwenzako na enjoy. Yaani pale mimi ndo naona raha yani. Yaani mimi hakuna kitu naona raha kama nimuone Dunduka akakereka. Ndio maana hata afisa habari wetu aliposema kwamba kero zitaendelea, naomba ziendelee ili waendelee kukereka. Na haya mabango alivyosema wameweka, na mimi nikasema lazima niende nikayaone na mimi nipate kuwakera. Kwa hiyo hapa mimi ndo nina enjoy na kero zitaendelea, na nawaona kwa namna ambavyo hizi tano zinawapagawisha. Yaani wamepagawa kweli kweli. Yaani kuanzia washabiki ile timu wamepagawa, wamepagawa viongozi, naona na wachezaji vile vile wataendelea kupagawa, na lile bango la Pugu litawapagawisha sana.
Wamepagawa kivipi?
Lile la Bunju lile lililowekwa kule.
Kwani mmeweka?
Wewe jana hujamsikia afisa habari akwambia linaenda kuwekwa round about pale pale.
Kwa maana gani sasa Godi?
Yaani wakienda mazoezini walione, wakienda hotelini kwenda kulala kwenye kambi zao waone, kila wakati waone, waendelee kupagawa na watapagawa kweli kweli. Hii ndio Yanga. Yaani sisi tukiamua kushangilia tunashangilia. Hatukupumzishi.
Kwani ukiwa kwa upanga utautana yeye utauliwa kwa upanga.
Kwani si walishatuua kwa upanga? Sio walitupiga matano, lakini ilikuwa sio ile ya kidigitali. Kwa hiyo waliongea walivyokuwa wanaweza kuongea, na walikuwa wanaitumia kama fimbo wakikutana na sisi. Yaani ukiwafunga 2-1 taifa pale anakwambia bwana wewe nini mimi ya tano. Yaani ndio hao. Yaani unawafunga 2-1 Fisto kalala maele. Wanarudi nyumbani wajeuri. Ukikutana asubuhi akwambia, bwana kwani matokeo ya jana na maajabu gani? Yaani wewe umenifunga 2-1, mimi nishakupiga 5 sasa hivi. Kauli zile za mimi nishakupiga 5 hazipo tena.
Ile Fisto anasema angekuwepo chuma zingekuwa 10.
Na yani wale ila bado mimi nakwambia, kwa sababu nikiangalia Yanga mikakati yake, mipango ya Rais Engineer Hersi Said, Tajiri Ghalib Said Mohamed, nikiangalia Yanga sajili zake sio tano tu, zile tano ndogo, yani zitakuwepo kuanzia 7 kuendelea, kwa sababu ndo rekodi ambayo inatakiwa iwepo kwa kizazi hiki cha kidigitali. Waone kwamba Yanga ina uwezo wa kumpigia mtu chuma 7, 8, 9, 10. Inawezekana. Kumnyuka Dunduka chuma hizo zinawezekana. Kwa hiyo nikiangalia Yanga alafu nikiwaangalia madunduko walivyo, wakina Jaribu tena, wakina Mangungu, nikiwaangalia na tajiri yao wa mchongo, yani hawa kuwapiga 8, kuwapiga 7 inawezekana. Kwa hiyo ni mikakati tu raundi ya pili au kwenye FA, lakini kwenye ligi ndio inapendeza kwa sababu rekodi za kwenye ligi zinaishi sana. FA ya makombe mengine huwa yanakuja yanapotea, yanakuja yanapotea. Lakini kwenye ligi, ligi inaishi. Kwa hiyo nikiwaangalia vizuri madunduka, nikiangalia vizuri Yanga na viongozi wake, mikakati walionayo, kuwapiga 8, kuwapiga 7 inawezekana.